Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Hii bwana ni kuhusiana na ile gari ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond mwenyewe amefunguka ukweli kuhusiana na situation ambazo zilikuwa zinaendelea au video ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni kuhusiana na gari yake hiyo mpya. Ni gari ya fahari sana, inafahamika kwa jina la Rolls Royce Cullinan. So ile gari bwana ni kwamba ni moja kati ya gari ambazo ni the latest sana, ni latest USV SUV za kwa ambazo zinatengenezwa na kampuni hii hapa ya Rolls Royce. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Rolls Royce bwana wameamua kutengeneza gari kama hii, na Diamond amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamenunua gari hii hapa latest kabisa ya mwaka 2021. Lakini kwa mujibu wa Diamond mwenyewe anadai kwamba gari yake ni mpya kabisa, ni brand new, imeshushwa na container na tuliiona siku ile siku ambayo anaichukua. Lakini Watanzania au watu ambao wanampinga, baadhi ya watu ambao wanampinga Diamond Platnumz wamekuwa wakitoa dosari kwamba gari ile bwana ni used, ni second hand, amenunua kutoka Dubai na ni gari ambayo amenunua kwa bei rahisi tu. Na mwanzoni zilikuwa kuna zile tetesi za kusema kwamba gari yake ni feki, lakini sasa hivi wamebadilisha na kusema kwamba gari ile ni kwamba ni used na hata matairi ni vipara, kwa hiyo ile pale sio kilomita zero, sio zero kilomita. Lakini pia vile vile ukiachana na hizo kashfa zote kuhusiana na gari hiyo ya Diamond Platnumz aina ya Rolls Royce Cullinan, ni kwamba pia vile vile kuna video zikaanza kusambaa mitandaoni zikionyesha gari ile bwana inaingia katika moja kati ya gereji huko mjini Dar es Salaam. Gereji inafahamika kwa jina la Jerry Spare Tire na vitu spare na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ikiingia pale, sasa watu wakaanza kuizungumzia kwamba inakuwaje tena Rolls Royce ya Diamond Platnumz ikawa inaenda gereji. Hilo limekuwa ni moja kati ya maswali ambayo yamesambaa sana mitandaoni, wakiwa wanauliza kwamba inakuwaje tena gari kama gari ni mpya ni 0 kilomita, vipi inaenda gereji? So hilo lilikuwa ni moja kati ya maswali makubwa sana ambayo watu walikuwa wanauliza. Sasa hii issue ya hii gari kwenda gereji ni kwamba imekuwa inadhani imemfikia mpaka Diamond mwenyewe, kwa sababu peji nyingi sana za udaku zimesambaza hiyo gari na imeonyesha kabisa kwamba kama gari ni mpya, kama inaenda gereji ina maana kwamba hii gari ni used, kwa hiyo inaenda gereji kwa ajili ya kufanyiwa repair ya baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni used alafu ni mbovu. Sasa hii ilikuwa ni kashfa ambayo ni mbaya sana ukizingatia kwamba Diamond amepasuka mpunga mrefu sana kununua hii gari, alafu inaanza kuja kuletewa maneno kama haya, ni kitu ambacho kimemkera. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz mwenyewe ameamua aweke posti ambayo posti hiyo bwana ilikuwa inasomeka kama vile ametukana kwanza watu wote ambao wanatumia muundo au muonekano wa gari yake, yani wanasambaza hizi video kwamba gari yake imeenda garage. Ni kitu ambacho kimemkera sana. Kwa hiyo ametukana watu wote ambao wanasambaza hizo video Instagram, na hususan kwamba hizi ni kama wanafanya hivi kwa ajili ya kugain wao wenyewe biashara yao, yani kutangaza biashara zao. Kwa mfano mtu mwenye garage anaamua atengeneze hiyo video, anamlipa mtu atengeneze hiyo video ili ionekane kwamba gari ya Diamond Platnumz imeenda kwenye garage yake. So inakuwa kama vile brand au inakuwa kama vile ni advertisement kwa upande wa garage yake. So hichi ni kitu ambacho kimemkera Diamond Platnumz, na amefunguka kusema kwamba gari yake ameiendesha mara mbili tu tokea inunue. Mara ya kwanza ni kwamba alivyokwenda kule katika boti, na mara ya pili ameendesha gari ile kipindi anakwenda airport. So haijawahi kwenda kwenye gereji yoyote ile hapa Dar es Salaam. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amefunguka. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kuandika hivi, kwanza kaandika kwa Kiingereza kwamba don't get twisted. Yani msijichanganye. Gari yangu toka ifike imetoka mara mbili tu. Nilipoenda kwa boat na nilipoenda airport kwenda South Africa. Afu akatukana kwa Kiingereza akaweka na emoji pale ya dole la kati, alafu akasema kwamba all garages na watengeneza sound wote wanaotumia fake 3D cars zenye muonekano, zenye mfano wa gari yangu ili kudanganya watu kuwa gari yangu ilienda kwao. So hicho ndo kitu ambacho Diamond ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tumefanya uchunguzi, kuna kijana ambaye huwaga anafanyaga haya mambo, yeye huwaga anatengenezaga Malamborghini, magari fulani hivi, yale ma super cars, ma sports car, ma sport car fulani hivi huwaga anatengeneza, yanaonekana magari fulani hivi ya Kinyamwezi yako Uswahilini. So inasemekana kwamba yeye ndio aliyefanya hii issue, lakini all in all hii ndio issue ambayo imehappen hapa. So Diamond amekerwa kwa hiyo tabia ambayo imekuwa ikiendelea, na amefunguka ukweli kwamba gari yake ameendesha mara mbili tu, imetoka pale nyumbani mara Mbili tu na haijawahi kwenda kwenye gereji ya mtu yoyote wala kwenye sound pimping ya mtu yoyote. So hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo basi kuna baadhi ya watu wamekuja kuweka maoni yao. Kabla sijakusomea comment, nataka nikuwekee baadhi ya moja kati ya watu ambao waga wanatoaga sana maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo wanafanya Diamond na Wasafi kwa ujumla, hata Harmonize pia sometimes huyu jamaa waga anamzungumzia, ni mtu ambaye ana trend sana kutokana na anavyoweka comment zake kuhusiana na vitu mbalimbali. So huyu jamaa akaja akafunguka kama hivi, msikilize hapa alafu tutaendelea kusomea comment mbili tatu.
Diamond ye. Sasa leo inakuwaje mzee unawatukana watu wenye magereji bwana, inaonekana kama wanakusingizia eti oh, mnatumia 3D sijui ile gari sio ya kwangu, sijui unatukana tu wenye magereji yote, unanyoshea mpaka na dole la kati, wakati sisi wewe ndio tumekuzoea kununua magari ya second hand, wewe ndio unanunuaga magari ya used, na watu hao wenye magereji ndio ambao wanakufaa, kwa sababu mara kwanza ulimnunulia Tanasha gari na mama yako Prado 150 na zote zilienda kupimpiwa garage, au vipi bwana? Ukakaakaa baadaye ukaja ukamnunulia Zuchu RAV4 Vanguard. Ile RAV4 Vanguard ilienda kupimpiwa kwa Rider, ilienda kupigwa rangi kwa Rider. Na wewe mwenyewe uliposti kwamba bana hii imepigwa rangi kwa Rider sijui nini na nini nini na nini. Leo hii imeonekana Rolls Royce ipo garage. Unaanza kupanic bro, unawatukana watu wenye magarage wakati watu ambao wanakufaa. Toka lini Diamond kanunua gari mpya? Ili tukuamini kwamba ile sio gari yako ambayo imeenda garage. Na vipi? Ile gari ni ya kwako bro, na wala huna haja ya kudanganya. Rolls Royce Bongo zipo chache sana. Unaanza kusingizia wao watu wanatumia 3D sijui nini. Yaani mtu apoteze oya Diamond.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho jamaa huyu amekuja kufunguka, lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu huko Instagram wameweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano nataka nisome comment mbili tatu hapa. Kwa mfano kama mtu anasema kwamba bwana mbona amepanic sasa kama si kweli. Huyo anaitwa Title Heaven. Mtu mwingine hapa anaitwa Pilot Prayers amesema kwamba wabongo ni noma sana. Huyu mwingine anasema kwamba huyu ni Kayumba Msomi amesema kwamba huyu star naye tumepigwa. Huyu ni star naye tumepigwa. Mtu mwingine anasema kwamba bwana si alisema kwamba gari hiyo iko moja tu Tanzania. Kuna mtu anasema kwamba swali langu ni kwamba walisema kwamba ni yeye tu akaona yuko na Rolls Royce Tanzania, tena imekuwaje? Kuna mtu hapa anaitwa Don Chala 17 amesema kwamba gari linatembea kama roboti kweli, hiyo ni edit sio bure. Kuna mtu hapa anaitwa Ivan Juksa amesema kwamba bwana jamani, si alisema kwamba Rolls Royce ni la kwake tu hapa Bongo, na watu wengine wamekuja wakatukana sana. So all in all ni kwamba nataka nifanye kama sum up kuhusiana na hii situation ni kwamba huyu Diamond Platnumz bwana, of course Rolls Royce Cullinan kama ile pale iko moja tu Bongo, lakini pia ile kuna uwezekano pia vile vile kama anavyodai kwamba kama imetoka mara mbili haijawahi kwenda garage, basi kama ni kweli of course inawezekana kwamba 3D animation watu wanafanya, na hiyo sio gari ya pekee tumeweza kuiona ikionekana Dar es Salaam. Ni kwamba kuna gari ma Lamborghini, ma Ferrari tumeona, kuna baadhi ya gari kama vile tumeshaona Lamborghini Urus hapa Bongo zinaonekana ziko katika uswahilini, na pia vile vile tushawahi kuona pia kama gari kama McLaren hivi, Maserati na nyingine kibao zinaonekana uswahilini. So kuna vijana ambao wana uwezo wa kutengeneza 3D animation ikaonyesha kabisa kwamba ni gari ambayo ni sport car au gari fulani vya thamani sana inapita tu chochoroni. So hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, na ndo maana hata ukija ukitazama ile gari ya Diamond pia kama ni 3D animation inawezekana ikawa ni kweli kama yeye mwenyewe anavyodai, lakini sasa hatuna uhakika, inawezekana ikawa ni kweli au la. Lakini 3D animation mtu kuedit ikaonekana kama vile gari fulani vya Rolls Royce inapita ambayo inafanana na Diamond, inawezekana kama mwenyewe alivyodai kwamba ni 3D animation na ile sio gari yake na haijawahi kwenda garage yoyote. So wewe pia ukiwa kama mdau una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.